Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya stori kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na usajili tishio ambao klabu hii utakwenda kuufanya katika dirisha kubwa la usajili. Ikumbukwe klabu ya soka ya Simba Sports Club ni miongoni mwa klabu ambayo kwa upande mwingine imeweza kufanya vibaya katika msimu wa mwaka 2022 2023, na uongozi wa klabu ya soka ya Simba umeweza kukiri na kukubali kwamba waliteleza katika kufanya usajili. Kwa hiyo kuelekea katika dirisha hili kubwa la usajili, klabu hii haitofanya makosa kama walivyofanya katika msimu wa mwaka 2022 2023. Simba mpya inakwenda kutengenezwa na mwekezaji Mohamed Gulam Dewji ndiye atakaye kwenda kusimamia usajili yeye mwenyewe, kwa sababu anaamini kwamba zile taarifa zilizokuwa zikidaiwa kwamba baadhi ya viongozi wanachakachua fedha za usajili, basi anataka kulikomesha hilo. Kwa hiyo kwa sasa usajili wa Simba utakwenda kusimamiwa na mwekezaji Mohamed Dewji, huku kocha Robertinho yeye ndiye atakayekwenda kupendekeza orodha ya wachezaji ambao anataka aletewe kufanya nao kazi. Kwa hiyo kwa upande mwingine ni swala la usajili ambalo kwa sasa lina trendi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa kwa upande mwingine, kama wewe ni mshabiki wa klabu ya soka ya Simba na unaipenda klabu yako, hebu bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comments ka comment kwa upande wako, wewe ni mshabiki wa Simba ukiwa maeneo gani? Kwa sababu Simba ni timu ambayo ina mashabiki katika engo nyingi za dunia hii. Kwa hiyo nenda ka comment hapo, wewe ni mshabiki wa Simba kutokea pande zipi, na kama unaipenda Simba hebu like video hii. Sasa kuelekea katika dirisha kubwa la usajili, klabu ya soka ya Simba Sports Club limepanga kufanya maboresho katika eneo la center back na eneo la mabeki wa pembeni. Kwa hiyo hii ndiyo orodha ya mabeki watatu ambao Simba watakwenda kuwasajili kwa mapendekezo ya kocha Roberto Oliveira, wenyewe hupenda kumwita Robertinho. Kwanza fahamu mabeki ambao Simba watakwenda kuwaacha. Beki ambaye Simba watakwenda kumwacha wa kwanza ni beki anaofahamika kwa jina la Gadiel Michael Mbaga, ambapo beki huyu anacheza katika ubavu wa kushoto na mkataba wake unaelekea ukingoni. Kwa hiyo mchezaji huyu Simba wanakwenda kumwacha, na kama wanamwacha basi Simba watakwenda kumsajili Yahaya Mbegu. Yahaya Mbegu ni mchezaji wa raia wa Tanzania, ambapo tunamshuhudia mchezaji huyu kwa sasa anaitumikia klabu ya soka ya IF kutokea Mbarali Mbeya, lakini mchezaji huyu tunaona Simba wameweza kukamilisha usajili wake za ndani kabisa. Huenda ndiye akawa mchezaji wa kwanza kutambulisha kusajiliwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Yahaya Mbegu atakwenda kurithi nafasi ya Gadiel Michael Mbaga. Lakini eneo la katikati Simba, katika eneo la mabeki basi kuna shida, kuna changamoto, kuna mabeki ambao Simba watakwenda kuwaacha wa kigeni. Hapa tukienda kumwongelea beki wa kwanza ni Mohamed Ouattara Momo. Beki huyu ameshindwa kuendana na mfumo wa wekundu wa Msimbazi, kwa hiyo Simba watakwenda kumwacha Mohamed Ouattara Momo. Na sasa Simba wakimwacha beki huyu raia wa Ivory Coast, Simba watakwenda kumsajili Abduli Rwatubyaye. Abdul Rwatubyaye ni beki wa miraba minne, ni beki wa kukata na shoka. Beki huyu anatokea katika klabu ya Rayon Sport ya nchini Rwanda na ameshawahi kufanya kazi na kocha Robertinho wakati akifundisha kikosi cha Rayon Sport, na beki huyu ameshawahi kucheza soka la kulipwa katika nchi ya Marekani, bara la Amerika Kusini kule. Kwa hiyo tunaona ni miongoni mwa wachezaji ambao wana profile kubwa na Simba wameweza kuwasiliana naye kwa ajili ya kumsajili. Ni beki mdogo tu, ukiangalia umri wake bado unaruhusu, kwa sasa ana umri wa miaka 24. Kwa hiyo ni beki ambaye Simba wanaamini wakimpata atadumu kwa muda mrefu na kusaidiana na Henock Inonga Baka Varane. Huyo ni Abdul Rwatubyaye anaenda kuchukua nafasi ya Mohamed Ouattara Momo. Lakini beki mwingine wa kigeni ambaye Simba wanakwenda kumwacha ni Joash Achieng Onyango ambaye ameuandikia uongozi wa Simba barua ya kutaka kuvunja mkataba kwa kile kinachodaiwa kwamba beki huyu mara kwa mara amekuwa akilaumiwa na uongozi wa Simba kwa kufanya makosa. Kwa hiyo mchezaji huyu ataondoka na Simba wanahusishwa kumsajili Nasika Fasika Idumba, ambapo mchezaji huyu Fasika Idumba anachezea klabu ya soka ya Cape Town City iliyopo Afrika ya Kusini, lakini klabu hii haishiriki michuano ya CAF. Kwa hiyo kwa sasa anakwenda kumaliza mkataba na ameuambia uongozi anataka kuondoka. Fasika Idumba ni pacha wa Henock Inonga Baka Varane, hata kunako timu ya taifa ya DR Congo mara kwa mara wamekuwa wakicheza pamoja. Kwa hiyo Simba watakwenda kumleta pacha wa Henock Inonga Baka Varane. Hao ndio mabeki watatu ambao wanahusishwa kusajiliwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Nenda eneo la comment ka comment, je, Simba waanze kumtambulisha beki gani katika mabeki yao watatu? Na je, wewe usajili wa mabeki unaukubali kwa asilimia ngapi? Je, utaweza kusaidia Simba? Ka comment hapo eneo la kucomment. Asante, bye bye.